Shalom, shalom. Naitwa Prophetess Davina Elshadai. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ilikuwa mnamo Disemba 2022 Mungu alinipatia ujumbe kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Ni jambo ambalo kwa binafsi na imekuwa imenisikitisha na kunishangaza kuona kile Mungu anachosema kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Nilipata wakati wa kutulia na kusikiliza kile Mungu anachotaka kwa nchi ya Tanzania. Kwa kweli Mungu anasikitika na anaumizwa kutokana na uovu unaoendelea katika nchi ya Tanzania. Lakini jambo kubwa ambalo Mungu alisema na mimi, alisema na mimi kwa habari ya kumsema mfalme wa nchi. Nikisema mfalme wa nchi ninamaanisha rais wa Tanzania. Mungu akasema na mimi kwa habari ya kuchukizwa kwa kumsema mfalme wa nchi na pamoja na serikali. Mungu anasema kwamba mfalme wa nchi amemweka yeye katika madaraka. Dhamana ya nchi ya Tanzania iko mikononi mwa kanisa la Tanzania. Kwa hiyo Mungu akanipa maandiko kwa habari ya kumsema mfalme wa Tanzania, Matendo 23:4-5, Nyakati wa kwanza 16:22, Zaburi 105 mstari wa 15. Mungu anachukizwa. Tumetengeneza chuki, Watanzania tumetengeneza chuki kwa ajili ya kumsema mfalme wa Tanzania. Kwa hiyo Mungu alichosema anahitaji toba kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Nikaambiwa kwa habari ya kwamba kuna machukizo ambayo yanaendelea, kuna mambo ambayo ya sirini yanaendelea ambayo Mungu amesema kwa majira yake atayafunua. Lakini Mungu anasema anataka Watanzania, watumishi wa Mungu wa dini mbalimbali, tuungane kwa ajili ya kuiombea nchi toba. Na kwa nini Mungu anasema anataka toba? Kwa sababu Mungu anaipenda Tanzania, ndio maana ametaka tuombe toba. Lakini sio kwamba Mungu amesema na mimi peke yangu. Mungu amesema na watumishi wengi, lakini nani aende mbele aseme? Kwa sababu serikali ipo kwa ajili ya Watanzania. Tukiangalia mambo yanayoendelea, na Mungu akaniambia kwa habari ya mambo ambayo ule uovu wa sirini ambao upo katika mataifa ya Ulaya utakuja kujidhihirisha kwa nguvu katika nchi ya Tanzania. Tunaona matukio mengi yanatokea, watoto wanalawitiwa mashuleni, mitaani, ni mambo ambayo yapo, ni mambo ambayo niliambiwa kipindi cha Disemba 2022. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na umoja na ushirikiano kwa makanisa yote na dini zote kwa ajili ya kuomba toba, ili Mungu airejeshe Tanzania katika sehemu ambayo inahitaji kuwa, kwa sababu kuna mambo ambayo yanaenda kutukia. Kitu gani kingine nimekiona? Nimeona Tanzania. Tanzania mataifa yanakuja kutushangaa sana, kwa sababu kuna jambo kubwa ambalo linakuja kutukia. Linakuja kutukia kwa majira ambayo Mungu amesema, na kila mmoja, wengine watafurahia kwa sababu ya uelewa mdogo, lakini mataifa yatatushangaa kwamba kwa nini na hili limetokea. Ninajaribu kuongea kwa hekima kidogo, lakini naelewa unanielewa. Lakini Mungu anataka watumishi wa Mungu wa dini zote tuungane kwa toba. Na Mungu anasikitishwa kwa sababu anasema Tanzania watumishi wa Mungu hatuna umoja, hatuna ushirikiano. Tunafurahia mtumishi mmoja anapoanguka, wakati tungeshirikiana kubebana kwa ajili ya kumsaidia yule mtumishi. Kwa hiyo Mungu anachukizwa sana sana, na hilo amelirudia mara nyingi kwamba hakuna umoja, hakuna ushirikiano, kwamba nani atasimama kwa ajili ya Watanzania. Kila Mtanzania sasa hivi analia kwa habari ya uchumi. Ni kweli uchumi ni mgumu, hilo ni swala la ulimwengu mzima, lakini Tanzania tunalima vyakula, vyakula vinapatikana Tanzania. Watanzania wanalalamika. Tukiangalia hata mjini tu Dar es Salaam au mikoa hii ya karibu, watu wanalalamika kwa habari ya maisha ni magumu. Vyakula vimepanda. Nani atasimama kwa hekima, kwa kushauri? Ni watumishi wa Mungu, kanisa la Tanzania, mashehe, makanisa yote, kwa ajili ya kushirikiana, kwa ajili ya kwenda katika serikali ya Tanzania kwa hekima na kuonya. Maana dhamana ya Watanzania iko mikononi mwa watumishi wa Mungu. Lakini kanisa letu la Tanzania Limesinzia. Tuko, Mungu anasema tuko kwa ajili ya kujitafutia utukufu, tumesahau watu wengine. Kanisa wa Kristo sasa hivi hawana mahali pa kukimbilia. Hamna sehemu ambayo atasema ngoja niende nipate furaha, niende nipate amani. Makanisa yamekuwa mengi. Naongea hiyo kwa sababu sio mimi nasema, bali nafikisha ule ujumbe ambao Mungu amenipatia. Amesema watumishi wa Mungu wa Tanzania tumelala, tumesahau nafasi zetu katika nchi ya Tanzania. Ina maana Watanzania walilie wapi? Hawana mahali pa kulilia. Wanatutegemea watumishi wa Mungu, wale ambao mna neema, mna uwezo, mna kibali cha kufika kwenye uongozi mkubwa na kwenda kusema na kwenda kushauri kwamba hili na lili aliko hivi, lakini wote tumekaa kimya. Na sisi ambao ni watumishi wengine tunawaangalia watumishi wakubwa ambao mnatuwakilisha Ikulu, lakini mambo Tanzania hayaendi vizuri. Ndicho Mungu anasema kwamba Mungu anahitaji toba kwa ajili ya Tanzania. Niombe sana Watanzania, niombe sana watumishi wa Mungu. Ni kweli Mungu anasema, amesema na watumishi wa Mungu, lakini wameshindwa kusimama kwenye zamu zao, wameogopa kwamba kusimama na kusema kile Mungu anachotaka. Lakini Mungu anataka umoja, anataka ushirikiano kwa watumishi mbalimbali kusimama, kuikomboa na kuirudisha Tanzania katika mstari. Nani atarudisha nchi yetu ya Tanzania katika mstari? Ni viongozi wa dini wenye dhamana ya nchi yetu ya Tanzania. Mungu akasema sana kwa habari ya wingu la manabii. Akasema ninahitaji manabii wa Tanzania watubu, waombe rehema, wanyenyekee, kwa sababu kumekuwa na sarakasi nyingi katika huduma ya kinabii. Na amesema kwamba mwaka huu anaenda kuondoa wingu la kinabii pale tusipotubu tukarejea katika neema ya wokovu. Mungu anaenda kukatilia mbali wingu la kinabii, kwa sababu Wakristo hawana mahali pa kukimbilia. Makanisa ya kinabii yamekuwa ni mengi, kumekuwa na sarakasi za hapa na pale. Baadhi ya manabii wamekuwa wanafanya mambo ambayo yamekuwa chukizo mbele ya Mungu, na Wakristo wamekuwa hawana pa kukimbilia. Na Mungu amesema kwamba anaenda kuwarejesha Wakristo wanadamu katika uzao, kwa sababu hata kule Mungu anasema yeye yupo. Kwa nini Mungu anawarudisha kule? Ni kwa sababu manabii walio baasi hawafanyi vizuri. Mungu anaenda kurudisha uzao, kila mtu arudi pale ambapo amezaliwa. Ina maana anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba kila mtu ana mahali alipozaliwa, yani katika dini uliozaliwa ya baba na mama yako. Kwa hiyo Mungu anaenda kurudisha. Kwa hiyo tusishangae sana makanisa yetu ya kinabii pale ambapo tutaona Wakristo ambao tulikuwa nao wanaondoka, wanarudi kule walipozaliwa. Na katika yote ambalo ni kubwa, Mungu anasisitiza habari ya toba, anasisitiza habari ya kutomsema mfalme, ya kwamba tumetengeneza chuki na kila watumishi wa Mungu tumeshindwa kusimama kuwafundisha waumini wetu athari ya kumsema mfalme, ya kuwasema viongozi. Akasema kwamba serikali sio mbaya, viongozi sio wabaya, ni shida ni kanisa limesinzia, watumishi wa Mungu tumeshindwa kusimama katika zamu zetu, tumekosa umoja, tumekosa ushirikiano wa kuweza kuungana na kuombea yale ambayo tunaona hayaendi vizuri katika nchi. Kwa hiyo tayari tumetengeneza chuki katika Tanzania. Ina maana tayari tumetengeneza laana ambayo hiyo laana itaenda kula vizazi hata vizazi. Ndio maana Mungu akasema anahitaji toba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Mungu wetu anatupenda. Mungu anaipenda Tanzania. Kama Mungu angekuwa hapendi Tanzania, ina maana asingeongea habari ya kuomba toba. Anasema kwamba tumejisahau kwa ajili ya ile neema tulionayo, lakini ile neema aliyotupatia Mungu kwa majira yote ndiyo tunayotembea nayo. Na hii neema tunayoiona, kuna baadhi ya watumishi magiant ambao hawana majina. Wapo wanaomba, wapo wamejificha.
Wanaomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kuna watakatifu katika nchi ya Tanzania ambao wanaombea nchi ya Tanzania. Hawalali, hawali, hawanywi. Wako wanalia kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Lakini Mungu anasema anahitaji umoja wa madhehebu yote mbalimbali. Tuombe toba kila madhehebu kwa ajili ya kurudisha nchi katika mstari. Anasema mioyo ya Watanzania imekata tamaa. Mioyo ya Watanzania inalalamika kwa habari ya uchumi, kwa habari ya maisha ni magumu. Lakini tatizo sio serikali, tatizo ni sisi kanisa tumesinzia. Kanisa hatuombi, hatuna umoja. Anasema mungalikuwa na umoja, haya yote mnayoyaona yasingetokea. Hivyo ni waombe watumishi wa Mungu, tuendelee kuomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Tuendelee kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tuendelee kuomba kwa ajili ya mfalme, kwa ajili ya afya ya mfalme wa Tanzania, kwa ajili ya uzima wa mfalme wa Tanzania. Lakini lile Mungu alilokusudia katika nchi lazima litatimia. Kama nilivyosema, mataifa yatashangaa, lakini kwa Watanzania wengi watafurahi. Lakini Mungu anasema tusifurahie uovu unapotokea. Anasema mpo kwa ajili ya mashindano, mpo kwa ajili ya kujilimbikizia mali. Anasema mtazijenga nyumba lakini hamtaziishi. Hiyo Mungu amesema na mimi sana kwa habari ya manabii. Anasema manabii wa Tanzania tunahitaji kushuka, kuomba rehema, kuomba toba, kwa sababu anasema yeye Mungu aonaye sirini anaona yote yanayoendelea. Anasema mimi Mungu nimechoka na maovu yanayoendelea sirini. Sihitaji kuiangamiza Tanzania, lakini msipotubu na kuomba rehema na kunirejea, mimi Mungu nitafanya yale ambayo ninataka kufanya. Akasema kuna mambo yanaendelea ya sirini ambao viongozi ambao wamepewa dhamana wanajua mambo gani yanaendelea katika nchi ya Tanzania. Kwenye eneo la manabii, Mungu anahitaji neema mpya kwa ajili ya manabii. Mungu anahitaji turejee kwenye toba, kwa sababu sarakasi zinazoendelea katika huduma za kinabii Mungu amechoshwa nazo. Sasa hivi imekuwa ngumu mtu kusimama akasema yeye ni nabii, kwa sababu ya manabii wachache ambao wapo kwa ajili ya kuharibu eneo huduma ya kinabii katika nchi ya Tanzania. Lakini Mungu amesema kwamba yeye anahitaji toba na atakubali katika hilo eneo. Asiyetubu Mungu anaenda kumuondoa. Mungu anaenda kuanza upya katika eneo la huduma ya kinabii. Mungu anasema anachukizwa na majivuno, anachukizwa na mashindano, anachukizwa na maneno machafu ambayo watumishi wengi katika eneo la manabii ambao wanaongea maneno ambayo hayastahili mbele ya watu. Kumekuwa na maneno machafu, hivyo Wakristo wanakosa sehemu ya kukimbilia. Wanasema waende wapi? Warudi wapi? Wanamtamani kumuona Mungu lakini hawaoni Mungu katika makanisa mengi ya kinabii. Mungu anataka tuombe rehema. Mungu anataka tuombe toba. Anasema katikati ya rehema, katikati ya toba, yeye atatusamee, yeye ataturehemu, atarejesha nchi kwa upya. Tanzania itakuwa ni nchi ya amani. Akasema msijivunie amani mnayosema kwamba mna amani. Akasema Tanzania hamna amani, kwa sababu haiwezekani wengine walale njaa, wakose chakula. Hakuna mtu ambaye anaweza kukosa chakula akasema ana amani. Anasema amani mnayojivunia ni amani ambayo bila ya kushika mitutu, lakini amani ndani ya mioyo yenu, walio wengi hawana amani. Wanaonufaika ni wachache ambao wako serikalini, ambao wako na pesa, lakini Watanzania maskini wanapata shida, wanakosa chakula. Sasa hivi vyakula vimepanda, mambo hayaendi vizuri. Hawa Watanzania nani atasimama kwa ajili yao? Mungu akasema dhamana ya serikali Ipo chini ya watumishi wa Mungu. Anasema anahitaji watumishi wa Mungu, manabii, mitume, mashehe, watumishi wa kila aina wasimame katika umoja na kuonya serikali na kukosoa kwa hekima. Anasema wapo watumishi wa Mungu wenye hekima ambao Mungu anatamani waende katika serikali ya Tanzania kusema kwamba hapana, haya mambo yanayoendelea kwa wananchi sio mazuri, wanahitaji amani kutoka ndani ya mioyo yao. Anasema Watanzania wanahitaji amani, lakini hawana amani ndani ya mioyo yao, kwa sababu maisha ya Watanzania yamekuwa magumu. Wengine wanajiuliza maswali mengi, tunaelekea wapi? Walio wengi, lakini wanaonufaika ni wachache wenye pesa. Mungu anahitaji toba kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo ndio maana Mungu anawahurumia, anasema wako wapi yatima? Wako wapi wajane? Wako wapi walemavu? Anasema wanaoathirika ni wale wahitaji, wenye uhitaji. Lakini wale walio juu wananufaika, wanaishi maisha ambayo ni mazuri kuliko wenye shida. Mungu analia sana kwa habari ya yatima, wajane, maskini na watu wote wenye uhitaji. Kwa sababu kukiwa na matukio makubwa, wanaopata shida ni yatima, wajane, hawa watu wenye uhitaji hawana pa kukimbilia. Tujiulize sasa hivi vyakula vimepanda. Je, vituo vya wahitaji? Je, walio vijijini? Je, wanapata chakula bora? Maana tunasema maisha bora kwa kila Mtanzania. Je, ni kweli ni maisha bora kwa kila Mtanzania wakati kuna wengine wanalala njaa? Lakini Mungu anasema tukinyenyekea na kuomba toba na kuomba rehema, yeye Mungu ataondoa. Tutaona mvua zinanyesha, hatutaona taarifa mbaya, ule uovu ambao ulikuwa kwenye mataifa ya Ulaya ya jinsia moja katika nchi yetu. Watoto wetu hawatalawitiwa, watoto wetu hawatabakwa pale ambapo tutaamua kuingia kwenye toba. Mungu anasema anaipenda Tanzania, anataka tuingie kwenye toba, tuombe rehema, Mungu airejeshe Tanzania katika eneo lake ambalo inahitaji kuwepo. Ninawashukuru sana watazamaji wetu. Mimi naitwa Prophetess Davina Elshadai. Hii ni sehemu yetu ya kwanza, lakini kuna mambo mengi ambayo Mungu amesema na mimi kwa habari ya taifa la Tanzania. Amesema na mimi kwa habari ya kanisa la Tanzania, kwamba nikuombe Mtanzania, watumishi wa Mungu, kwa unyenyekevu na kwa upendo tusimame kuomba toba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Maana Mungu anasema tukishupaza shingo zetu, yeye Mungu ataweka rehema, ataachilia rehema kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Hivyo tunyenyekee, tuombe toba, tuwafundishe Wakristo habari ya toba, tuwafundishe Wakristo kwa habari ya kuacha kumsema mfalme, kwa sababu Mungu anasema mfalme ambaye ni rais, yeye amemuweka kama rais, awe ni wa aina gani, lakini yeye ni mtumishi wake katika utumishi. Na nimeweza kukupatia maandiko, na Mungu atusaidie hii roho ya chuki ambayo imeingia katika nchi ya Tanzania ya kumsema mfalme vibaya ikaweze kuachiliwa na damu ya Yesu ikanene mema katika ardhi ya Tanzania na taifa la Tanzania. Mungu awabariki. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipata kwa 0789 071 351 au kwa namba nyingine 0715 955 340. Kwa wale wanaotumia email unanipata kwa davinadavid2011@gmail.com. Pia unaweza kunipata kwenye YouTube Davina Charity Organization. Kwa TikTok Davina Charity.